Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi binicmati tatimu salihin wa bikaramatihi yafu an dhunubi walhawatif wa bifadlihi yadkhulu almu'minina wasaa aljanab wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tukaweza kufika katika vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa izza kubwa sana ya kuweza kupambana na vitu ambavyo havionekani. Na kwa nini tunashinda vita hivi? Tunashinda vita hivi kwa sababu maisha yetu na kutegemea kwetu tunamtegemea mwenye nguvu ambaye yu hai, tena amejita jina katika majina yake 99 akajita Aljabbaru, kwamba mwenye nguvu. Ina maana kama kuna mtu labda anatumia nguvu ili wewe kukutia maradhi, anatumia nguvu kukutupia uchawi, akatumia nguvu kukutumia majini, akatumia njia mbalimbali kwa kutumia uwezo wake ambao anaujua yeye katika njia mbalimbali za kishirikina au njia za hasadi ya moyo. Maanake si lazima mtu bwana aende kwa mganga akakuroga akakutilia buhuri uweze kupata madhara. Ile hasadi ya moyo tu akikuhusudu yanaweza kukufika maradhi. Mtume akasema alainu haqun walau kana sabaqat bilqadar, kijicho kipo hata kama kinasababishwa na kudura ya Allah. Manake lazima Mwenyezi Mungu atake yale madhara ya kufike. Wama hum bidharina bihi min ahadi illa biidhnillah, hawawezi wakakuroga wewe wakakufanyia maradhi wakakupa mtihani au ukapata mtihani isipokuwa Allah atake wewe uwe miongoni mwa wale ambao wamepata mitihani. Kwa hiyo tunashinda vita kwa sababu ya idha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika mambo mbalimbali, katika dua, katika ibada zetu, katika kuwafanyia watu visomo mbalimbali. Kwa hiyo ile izza ambayo Mungu ametupa ndo tunategemea mpaka leo, na uhai na afya iliyokuwa njema. Kwa hiyo kama kuna mtu labda anaumwa, basi kwa izza hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia, ataondokana ule mtihani ambao anao. Leo tunakwenda katika masala ya ndoto au masala ya ahlami au masala ya kuweza kuota. Kama tunavyojua kwamba, kama ninavyoeleza siku kwamba ndoto zipo na binadamu huwa wanaota, na kama nilivyosema kuna ndoto njema na kuna ndoto mbaya. Ina maana kuna ndoto zimegaika makundi mbalimbali. Lakini je, ndoto njema ni zipi? Tukaelezea. Ndoto mbaya ni zipi? Tukaelezea. Ndoto za mafanikio ni zipi? Tukaelezea. Ndoto za kupata maendeleo makubwa kabisa tukaelezea. Ina maana hakuna kitu ambacho tumekiacha katika masala haya ya ndoto ambayo yanakwenda katika njia mbalimbali. Lakini ndoto hizi binadamu anapolala huwa anashughulishwa na mambo mbalimbali. Kuna mambo ambayo yanamshughulisha na kuwa aiza mambo yale ya kijini au mambo ya Mwenyezi Mungu, au ru'ya min Allah, ikaja ndoto labda inatokana na Mwenyezi Mungu, wa ru'yatu shayatin, ikaja ndoto ya mashetani, ikaja ndoto ya usra. Kwa hiyo akawa hajui tatizo lile limekuja kwa nini limekuja kwake na atatue namna gani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in abiri almu'abbir, basi yule mfasiri wa ile ndoto, yani yule bingwa ambaye anatakiwa afasiri ndoto. Sasa hivi tunashukuru watu wanatuelewa katika ulimwengu. Wengi wanatupigia simu kutueleza, shekhe, mimi nina tatizo kadhaa kadhaa kadhaa. Hilo tunakubali kwa sababu wanatuelewa na nini ambacho tunafanya na nini tunasaidia katika watu wa aina mbalimbali. Wa inna aira almu'abbir, yule mfasiri wa ndoto, ru'yatun anada, anatakiwa ndoto aipe manake ainadi. Nikisema kuinadi si kuitangazia, yani kuinadi kwake katika tafsiri ya ndoto kwamba aichambue katika maeneo mbalimbali ambayo ameota, ala sabili alawaji, ailete katika njia iliyokuwa njia ya sawa, njia ambayo mtu aliyeota aliyemuhadisia akimweleza ile ndoto ajue ndoto ile ina maana gani na ina tafsiri gani na kwa nini kaota na nini kitamtokea, kwa sababu ndoto ni bishara au ndoto ni jambo ambalo linaweza kukutokea asubuhi au mchana au usiku au wiki au mwezi au miaka, kwa sababu ila al-awaji. Fa in kana khairan, Lakini jambo lile lilikuwa zuri, labda mtu kaota jambo zuri la kheri, kaota kapata mali, kaota labda kafanikiwa, kaota labda kapata nyumba nzuri, kaota kapata gari nzuri, ndoto imekuwa nzuri. Fa in kana khaira fa huwa lisail, basi hiyo kheri lazima aiulize kheri ile iko vipi au iko namna gani. Yani wewe usitoke mimi kunitumia message au kuniambia shekhe, nimeota kheri kwamba nimekuwa multi millionaire, nimeota kheri nimekuwa na pesa nyingi, nimeota kheri nimekuwa labda nimeoa mke mzuri, nimeota kheri nimepata kadhi. Kwa hiyo lisail, yule anayeulizwa, yule mfasiri anayeulizwa ataweza kumpa al-awaji, kumfasiria ile ndoto na ikaweza kukawa sawa. Wa in kana sharra, lakini ikiwa ndoto ile ya shari, labda mtu ameota amepigwa usiku na wanga, ameota usiku amepigwa chale, ameota usiku labda ameingiliwa, ameota usiku labda anafukuzwa, ameota labda ipo katika njia mbalimbali, fahuwa lilmuabbir, basi ndoto hiyo itabakia yule muabbir kwake, kwamba ile shari asiitangaze. Na ndio maana ninavyosema siku zote watu wa dunia hawajui kwamba mtu unatafuta mfasiri wa ndoto aliyekuwa amebobea mwenye elimu hizi za ndoto, ili mradi kama uliota shari, ile shari abakie nayo yule mfasiri, yani asiitangazie kwa watu, kwa sababu akiwa fulani kanijia bwana, kaota bwana fulani bwana, kaota bwana yule bwana bwana kaota kafukuzwa kazini. Kwa hiyo wakati wote nafukuzwa kazini, yani yule muabir, yule mfasiri wa ndoto atakiwa ile ndoto ya shari aikamate kama yeye, asiitangaze kwa mtu mwingine. Kwa hiyo leo mimi nitaelezea ndoto ya shari ya aina moja. Kuota mtu ndani ya usingizi wako umepotea njia, yani umetoka ndani ya usingizi umekwenda katika safari yako, lakini kurudi hukujui, ushapotea njia. Kuna msitu, kuna mabonde, kuna milima, hujui unapotoka na hujui unapokwenda. Tafsiri yake ndoto ile ina maana gani? Yani mtu akiota safari au akiota labda amekwenda maeneo ya mbali, labda kaenda msituni labda au kaenda maeneo labda fulani, lakini maeneo yale kurudi njia haijui tena, na kule anapokwenda hakujui tena. Kwa hiyo safari yake hajui anakwenda wapi, hajui anatoka wapi. Tunamuita mtu kama huyu kwamba hajui anapokwenda wala hajui anaporudi. Je, ndoto hii ina tafsiri gani? Na hiyo wanaota watu wengi sana, mtu anakwenda sehemu lakini hajui ametokea wapi wala hajui pa kutoka, na kile kisa ambacho amekumbana nacho au ile safari yake, anakumbana njiani na vitu vya ajabu. Akikumbana na hichi kakumbana na hichi, lakini mbele ya safari hajui atatoka vipi, hajui atafikia wapi, hajui alipotoka. Ina maana ndoto hii ya kwenda katika safari maalum, ndoto hii tutaita at-tuyuri tatiru. Tutaita ndoto hii jina lake at-tuyuri at-tatiru, ndege mwenye kuruka. Kwa nini tumeita at-tuyuri tatiru? Tumeita ndoto hii ya mtu kwamba kupotea njia ndani ya ndoto at-tuyuri tatiru fawqa ra'si fa inyanala ila ru'usihi tuyuri tatiru mahalatan ila mahal, kwamba mtu huyu atakuwa anaruka mfano wa ndege. Hapa amezungumzia ndege, amemzungumzia ndege yule ambaye ummul hamamat nadat lisghariha, yule ndege ambaye ni ghushi, ambaye anakaa katika tundu lake. Yani kama wewe ukiota labda usiku unapotea potea, hujui maeneo ya kurudi wale maeneo ya kwenda, tunakuita at-tatiru tuyuri, ni mtu ambaye mwenye kuwa kama ndege ambaye anakwenda eneo lile alafu eneo lile anapotea, labda anakwenda eneo lingine lakini matokeo yake mwisho wa safari yake ndege yule huwa anarudi katika ghushia, katika banda lake na kuishi pale. Hata ndege ukimwona ndege ametoka, si kama anakwenda eneo maalum la kwenda kutafuta riksi, anakwenda eneo anahangaika, anakwenda msitu huu, anaweza kupotea ndege yule, akaenda msitu mwingine akapotea, akaenda sehemu nyingine akapotea, lakini mwisho wa safari yake anarudi pale pale katika ile nyumba yake ghushia, lile banda lake, anaingia kama ametengeneza banda. Kwa hiyo na wewe ambaye unaota usiku unahangaika, unaweza kuota labda uko Tabora, unaweza kuota labda uko Marekani, unaweza kuota labda uko Omani, unaweza kuota labda uko Kenya, uko Saudia, uko wapi, unahangaika safari nzima ndani ya ndoto unateseka, lakini mwisho pale ulipoanzia ndo unakuja kufika. Kwa hiyo atuyuri tatiru, wewe ni mtu ambaye unaruka, lakini ujue kwamba ndoto hii kwanza siyo ndoto njema.
Yani mtu mwenye kupotea ndani ya ndoto ni ndoto mbaya, ni ndoto ya kichawi, ni ndoto ya wachawi, na wachawi wanakushughulisha kwa sababu kuna mambo nitakuja kuyataja wanataka wakufanyie wewe ambaye unaota ndoto hii biidhnillahi tabaraka taala. Na kusi ndugu yangu Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mtu ambaye anaota ndoto kama hii atatiru tuyuri, basi lazima anifate katika njia ya WhatsApp tuweze kumfanyia dua maalum. Hii ni dua atafanyiwa peke yake. Hii ni dua atafanyiwa peke yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku 7, ili mradi zile safari ambazo anazopelekwa na wale wachawi wakampoteza, asijue pa kurudi, wakamuonesha maeneo mbalimbali, akakaa katika misitu peke yake, yupo katika majabali peke yake, yupo katika bahari anazama peke yake, anataka kujiokoa lakini hatoki, hajui bahari ile kina chake, ufukwe haujui. Ndo mambo ambayo nakwenda kuelezea. Ta'iratan jaa, mtu huyu ndoto yake itakuja usiku, yani amelala usiku, basi ndio inapokuja pale. Inakuja vipi? Minas samai faqa'a baina yadayhi fa hiya bisharatun thaniya, yani wakati amelala usiku mbingu zimetulia, upepo hakuna, bahari imetulia, nyota zimezama usiku. Wa minal laili fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila, usiku umeingia, watu wanafanya ibada zao. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna, usiku umetulia, wa idha nujumu tumisat wa idha albiharu fujirat, yani usiku umetulia vizuri. Yeye ndo jaa, basi zile ndoto zinazokuja kabisa minas samai, ndoto zile zinatoka zinakuja ndani ya chumba chake ambacho amelala. Yani kama wewe umelala usiku, basi chumba chako kile tayari ndoto zile zinakuja. Fawaqa'a baina yadayhi, zinasimama ndoto hizi ndani ya mikono yako wakati wewe umelala. Tunajua mtu akilala huwa roho yake inaondoka, kinabakia kiwiliwili. Kwa hiyo kiwiliwili chile kinakuwa kinatembea. Kwa hiyo ile mikono yako pale, ndoto ile ya kupotezwa wewe inakuja katika mikono yako, fa hiya bisharatun thania, na inakuja katika bishara nyingine. Ina maana unatoka sasa pale unaanza kuota, yani ile twiri inaanza kuota pale kwamba unaondoka unakwenda maeneo yale, mara unapotea, unakwenda maeneo mengine labda hujui pa kwenda, unahangaika, unawakuta watu unawauliza, jamani, ndani ya usingizi umeota, lakini mimi natoka maeneo fulani, nataka nende kijiji fulani, mnaweza kunisaidia katika kwenda huko? Lakini wale unaowauliza ndani ya ile ndoto hawakujibu sawasawa, au wanakuonesha njia iliyokuwa sio, unazidi kusogea njia ile ya kichawi ambayo wale wachawi wamekusudia katika thania, katika njia ambayo wanajua. Fayufarihu biha watairu alamal. Lakini mtu huyu anaoteshwa ndoto hizi za kuruka, atakuwa mambo mengi sana ambayo anayoona taliul amal, sio amali nzuri au sio mambo mazuri. Yani mtu mwenye kuota kupotea anaota mambo mabaya mabaya. Yani ile safari yake anaweza katoka usingizini kaanza kuota, anaanza kuota chui, chui yule anamfukuza mpaka msituni, msituni mara anamwona paka, paka yule anamfukuza na kwenda baharini. Yani ndoto zake zinakuwa za kuungaunga kwa sababu anapotezwa na wale majini na wale wachawi ambao wanataka wamharibie katika aina mbalimbali. Warubama dalla ta'iri almajhuri, na mtu huyu ambaye kazi yake ni kuona kurukaruka katika ndoto ni ta'iri almajhuri ala alindhari walmau'idha, lazima apewe indhari katika ndoto, lazima atafute mfasiri amfasirie, amwambie bwana we, hizi ndoto zako usione kila siku unapotea ndani ya ndoto ukaona ziko salama, upewe inzari. Lazima kuna tatizo litakuja. Lakini leo katika dunia wangapi ambao wanajua kutafsiri ndoto, ambao wana elimu hizi, ambao wamesoma? Ni wachache mno ambao wanaweza kumpa bishara binadamu akaweza kujua tatizo lake, akaweza kujua ajitatue vipi, kwa sababu ndoto hata mitume waliota. Hata mitume waliota na kina Nabii Ibrahim, Nabii Muhammad vile vile ikaota ndoto. Nabii Yusuf alikuwa ni mfasiri wa ndoto mkubwa. Kwa hiyo kuna watu, mtume kasema utume umemalizika, wa baqiya almubashirati, wamebakia watu wenye kutoa nini? Bishara. Kwa hiyo mimi hapa ni mtoa bishara kutoka Tanzania, ni bingwa katika masuala haya ya ndoto, ni mtoa bishara na elimu ambayo nimeipata, nimesoma mimi katika Al-Falah. Kipindi nasoma mwaka 2001 nimesoma Kenya katika Mahadi Al-Falah na nimemaliza pale katika mwaka huu ambao nimemaliza, sitaki niutaje, nimemaliza shahada ya thanawi. Na kulikuwa kuna mwalimu alikuwa Misri, alikuwa akisomesha masomo mbalimbali ya kidini, lakini baadaye akawa ni mtaalamu sana masuala haya. Sasa hivi amefariki, akatueleza kwamba mkipata muda baada ya masomo yenu ya darasa, kuna somo nitakuwa nasomesha ahlami, tafsirul ahlami, tafsiri za ndoto. Kwa hiyo katika watu walioperform vizuri Katika graduation ya kuweza kupewa cheti maalum cha na huyu bwana cha kuweza kufasiri ndoto vizuri, basi mimi ndio mwanafunzi wa kwanza kabisa nilipasi katika somo hilo la tafsiri za ndoto, na nikaanza kutafsiri ndoto za watu mbalimbali katika mahadi na katika maeneo mbalimbali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa kipaji hichi, na kipaji hichi nakitumia katika kuwasaidia watu ambao wana matatizo mbalimbali. Kwa hiyo fayufarihu biha tairul amal, mtu huyu amali zake zinakuwa mbovu mbovu. Yani wewe ukiota unapotea, ukiota labda sehemu yako umekwenda hupajui, au unapajua lakini unaona kwani si nimefika nyumba si hii, lakini mbona nyumba yenyewe ndo hii, lakini mbona hapa kuna nyumba nyingine hii sio, au nyumba si ndo hii, unataka uingie kwenye nyumba ile, lakini kumbe unaona nyumba ile sio. Tairul amali, basi indhari, upewe indhari kabisa, kwa sababu kuna mtihani kabisa unakuja. Wal mauidha, lakini upewe mawaidha au upambanuliwe ile ndoto yako. Wa min hasana ta'iri almanami hasanan au amala ta'ti bi surati bi khairi, ikiwa uliwahi kuota ile ndoto usiku ule kwamba unapotea potea, ujue amali zimeharibiwa, au unasema washirikina walikuchezea, washirikina walikuvamia. Kwa hiyo hasan amali, urudishwe katika amali zilizokuwa bora. Na hapa kazungumza kitaalamu shekhe akasema amali kurudishwa katika amali za bora, maana yake ufanyiwe vitu maalum, au usomewe labda, au uzinguliwe, au usafishwe mwili wako, au kama kuna watu labda wanakupoteza. Manake kupoteza ni kupoteza malengo yako ya baadaye, kwamba ukiamka asubuhi, hata ukienda kusafiri kwenda Canada, umesafiri kwenda New York, umesafiri kwenda Australia, umesafiri kwenda mikoa Tanzania, maeneo mbalimbali, uko Kahama, uko Singida, uko Arusha, lakini kumbe mtu amekupoteza ndani ya usingizi, unaona umepotea, kumbe lengo lake alishakupoteza duniani katika uhai wako, kutumia njia za kishirikina katika mambo yako ya riksi. Tutakuja kuangalia biidhnillahi tabarak wa taala. Lakini vile vile maahu ta'iratan damim, mtu huyu ambaye mwenye kuota kupotea, ta'iratan damimu alkhalqatu lamma kana amala shay'a, ikiwa kuna kitu labda anakifuatilia sana au kuna kitu anakitamani sana kimpate katika mkono wake, yani mara nyingi sana kile kitu atakuwa anaota kinampotea. Yani kwa mfano labda mtu huyu amelala usiku, labda ametamani kuajiriwa, labda ametamani kuwa labda ana pesa, ametamani labda kuoa mke mzuri. Kwa hiyo katika ile ndoto anamuona yule mtu aliyemkusudia kwamba atamsaidia, lakini akifika mbele yake yule mtu anapotea, au akifika mbele yake katika ndoto hawezi kuzungumza naye, au anashindwa kuongea naye, au yule mtu anamwambia mimi sitaki kukusaidia wewe, kwa sababu anasema ta'iratan damimul khalqa, kwamba mtu huyu anaondoshwa katika yale mambo mbalimbali. Rubama kana amalahu shay'a, ikiwa anahitaji jambo, basi mtu kama huyu kuna dalili za wazi kwa kule kupotea kwake, akawa si mtu wa kufanikiwa katika njia mbalimbali. Fa innahu watatiru almajhuli lahu rizqi, lakini jambo lingine mtu huyu ambaye anaoteshwa anapotea ndani ya ndoto, riziki zake huwa zinachezewa na wachawi. Tatulu alayhi rizqi, riziki zake huwa zinachezewa na nani? Washirikina, wachawi huwa wanachezea riziki zake katika njia za uchawi. Waqila tuyuri saudaa, na ndio maana mara nyingi sana atuyuri saudaa, akilala akiota usiku mara nyingi anaota kiza kiza, anaota vitu vya vyeusi vyeusi, anaota kaniki nyeusi, anaota misitu mweusi, anaota yupo katika maeneo ambayo kiza kabisa, ndo kashapotea huyo. Huyo ni kashapotea. Tauratu sauda yadullu ala sayarati watuyuri, haimaanishi kama alikwenda maeneo yale kwa gari au alichukua ndege au alichukua baskeli au alichukua Vespa. Tatumia Vespa kwa kule kwetu Zanzibari, tunapanda sana Vespa sisi. Kama kapotea labda kaenda kwa Vespa haimaanishi, au kenda kwa gari au kenda kwa ndege, anaona tukapotea katika mji ule wa aina mbalimbali. Walbaidhu, basi huo weupe yadullu ala alhasani. Kwa hiyo hicho kiza ambacho kakiona kilichompotosha lazima kibadilishwe, hicho kiza kiwe cheupe. Yani mtu kama huyu abadilishwe kutoka hali ya kiza apate hali nyeupe. Sasa utapataje hali nyeupe wakati wewe mwenyewe hata hujui njia za kujitatua, na kila siku unaota unapotea, unaota unafukuzwa na wachawi, mara wachawi wanakukamata, mara unaruka, mara hujui unapokwenda, mara uko kwenye shimo umekaa ndani ya shimo, mara uko kwenye mlima, mara uko katika maeneo mbalimbali, yani hujui unapokwenda wala hujui unaporudi. Anasema haimaanishi kwamba labda umekwenda kwa safari ya kutumia gari au safari ya kutumia chombo cha aina yote, ili mradi tu kwamba wewe ni mtu ambaye umepotea ndani ya ndoto. Kwa hiyo mtu huyu tunamwelezea mtu huyu, tunasema kwamba riski zake zitakuwa ni mtihani, Yadullu ala sayara, haimaanishi kama kenda kagari au tairi walmaluni a'mala fiha tukhlidhu, na zile amali zake ambazo amezipanga tukhlidhu, basi zitakuwa zinachezewa na watu. Watu wengi sana ambao wanaota ndoto za kupotea ndani ya ndoto, pesa zao huwa zinapotea ovyo, sawa, mali zao zinafilisika, maisha yao yanaharibika, kwa sababu tukhlidhu lahu, kwa sababu yale matatizo ambayo wanayaona ndani ya ndoto hayajui kuyatatua, kumbe yamekuja kusababisha mali zake kuweza kuondoka. Wa amma tairani faqad hakaa ila rajuli ata ibn Yisir. Hii ndoto ya kuruka, siku moja Ibn Sirin alijiwa na kijana mmoja. Yani huyu mfasiri Sheikh anasema siku moja alijiwa na kijana mmoja, akamwambia, faqala, akamwambia raaita kaannani atiru baina samai wal ardi. Ibn Sirin huyu ni mtaalamu wa ndoto, ni shekhe mkubwa ambaye katunga kitabu hichi. Akamwambia, nimeona mimi usingizi wangu naruka katika mbingu, lakini sijui mbingu ile imeishia wapi au imemalizia wapi na kwenda. Wal ardhi, na katika ardhi mimi natembea. Yani mimi nimetoka Tabora, naona usiku niko Yemen, naona usiku niko Saudia, naona usiku niko Kenya, naona usiku niko Tanzania. Yani sieleweki katika usingizi wangu. Anamuuliza Sheikh Ibn Sirin, akamwambia hii vipi ni jambo? Faqala anta tashkuru almanaa, akamwambia wewe tashkuru almanaihi, kwamba wewe lazima ni mtu uliyefungwa. Akamwambia Sheikh Ibn Sirin kwamba wewe dalili hiyo ya kwamba wewe unaota, unaruka, unaota, unapaa, unaota katika ardhi, unatembea, hujui unapokwenda, njia umepotea, basi wewe tamna almana'in, kwamba wewe ni mtu ambaye umefungwa. Kwa hiyo mtu mwenye kuota dalili hizi kwamba usiku kapotea, tunamwita ni mtu ambaye kafungwa. Kufungwa kuna namna nyingi. Kufungwa kuna kufungwa uzazi, kuna kufungwa kazi, kuna kufungwa maisha, kuna kufungwa usikamate pesa, usikamate dola, usikamate riali, yani mambo mbalimbali. Lakini chunguza hii ndoto biidhnillah, alafu nitafute nifate, naambie shekhe, nimeona wallahi alazim, shekhe, hayo uliyoeleza mimi kila siku naota nachukuliwa napelekwa sehemu, lakini sipajui na ninapotea hasa, na ninapokwenda sikujui, ninaporudi sikujui. Yani kila siku mimi ni mtu wa kupelekwa ndani ya ndoto, kupelekwa safari nisipokujua. Leo nimepelekwa miji mbalimbali, leo nimeona wanga, leo nimeona chui, leo nimeona manyoka, napelekwa sehemu mbalimbali, lakini sijui mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo hii ni ndoto mbaya ambayo lazima unijie tukufanyie dua hii kwa muda wa siku 7 biidhnillahi tabaraka taala. Inaitwa Malikul Manduqi, dua ya mfalme wa wafalme ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghazimatul Qadima, inaitwa Ghazimatul Qadima, na mtu huyu atafanyiwa Azimatul Qadima ndani ya siku 7 kwa kutumia, siku ya kwanza zitapatikana ndimu 4, siku ya pili zitapatikana vitu khardal, kuna finjani, kuna ulwatul madhrubi, kuna zaitul habais, kuna nuksi wal arwaha, kuna amali na tanafusi. Hivi vyote ni vifaa ambavyo vitapatikana katika kumrudishia huyu mtu haya mambo ambayo ameyaota aweze kujua. Manake unafanyiwa dua hii halafu ili uone safari yako inaishia wapi. Yani ile ndoto yako kwamba unaota umepotea, lakini umepotea lakini umefika katika lengo lile lile. Yani umepotea umekwenda kwa rais labda, lakini njia ya ikulu imekuzunguka usingizini upajui, lakini wote kwamba ala umeingia na rais umeonana naye, umeingia kwa waziri mkuu umeonana naye, umemwelezea shida zako mbalimbali, amekusikiliza mbalimbali. Kwa hiyo yale malengo yatimie katika ile ndoto ambayo wewe unakwenda kuota. Lakini vile vile akamwambia kwamba tafa fawqa jabal, basi twende katika jabali, fa innahu yanalu ila ya'dhaghlaghu fi almuluq qil, nikakusomea hiyo dua ya almuluq alqil. Subhanallah. Akamwambia Ibn Sirin, twende katika jabali fulani nikakufanyia dua, kwa sababu wewe unaota ndoto hizi za kupotea potea. Kwa hiyo twende katika jabali nikakufanyia dua almuluq twil. Akaenda akamfanyia dua maalumu hii almuluq twil. Wamaraka anha tatiru, lakini mtu ambaye anaota ndani ya usiku kwamba amepotea kama hivyo ameruka, fa in kana ahlan li sultanina lahu, basi ajue wale watu wazito wazito wakubwa ambao wakurugenzi wale watu ambao wenye hadhi zao, ikiwa anataka kuonana nao, basi ajue kwamba watu wale watamkimbia mwenyewe, kwa sababu hii ni nuksi ambayo ametiwa ndani ya usingizini kwamba ndoto ile haiwezi kutimia. Wa in sakata ala shay'in malakahu, na akinyamaza kimya, yani asipohadisia, yani wewe ukiota ndoto kwamba unapotea usiku, unaona vishindo, hupajui pa kwenda, ukinyamaza, yani ukae tu useme mimi nanyamaza kimya sababu nishangaika sana, nyamaza kimya. Wa illam yaslaha liwilayati dallat ala maradhi, basi ujue kuna maradhi ambayo sasa yatakuja ndani ya mwili yatajitokeza, ambayo maradhi haya hutoweza kunyamaza kimya, lazima ujitibu. Yani wewe ukiona hivi unaota ndoto hizi za kuona labda usiku unapotea, alafu ukasema Labda ndoto nyamaza kimya tu, basi kuna maradhi ambayo yatajitokeza ndani ya mwili wako, sababu ule ni uadui na huu ni uchawi ambao utakutokea katika njia mbalimbali. Ndio maana tukasema jamani, njooni ofisini kwetu hapa, sisi tunapatikana Tanzania, njooni hapa Vikindu. Panda gari, unatokea wapi? Kawe, Mbezi, Kigamboni, shuka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, sema nashuka Magogo Matatu kwa Sheikh Salim Damba, njoo uonane na mimi, tuzungumze, tukubaliane, tukusaidie, tukuombee dua, tukufanyie, tukutatulie matatizo yako. Lakini na wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali za kidunia ambao unafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, ni wakati wako sasa kunitumia message au kunipigia simu kuniambia, shekhe, hayo ambayo unayoeleza masala ya ndoto, wallahi alazim mimi amenipata. Mimi naota usiku napotea kila siku, naota usiku napotezwa. Samaki kuna mtu ataota anapotea, lakini kuna mtu ataota anapotezwa. Maana yake akilala kifumba jicho, anakuja mtu anamchukua, anampeleka uchawini, alafu anamuacha, anakwanga, alafu anamrudisha, alafu anampeleka kwenye kulima. Wewe niambie, unaoneshwa shamba hulijui mwanzo wake na mwisho wake, ulilime na unalima. Unapelekwa sehemu watu wanakula vyakula vya kichawi na wewe unakula chakula kile ukijui kakipika nani wala chakula cha aina gani, ndio kupotezwa kwenyewe. Ina maana umepotezwa kupitia njia za ushirikina, lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo jambo, in kana hala lisultanihi, na ikiwa anataka kuonana na watu wakubwa, viongozi, anataka kuonana na watu wenye hadhi zao, basi wallahi alazim atakuwa ni mtihani. Wa in saqata, na akikaa kimya mtu huyu, fa huwa maradhi, maradhi atampata. Lakini fa in tara man sataa ila sataa, lakini akiwa anaruka au akiwa ile ndoto yake anakwenda ila sataa ila sataa, kwa maana anatoka mji kwenda mji. Kwa mfano labda ametoka West London amekwenda Southampton, anaota usiku. Ametoka Southampton amekwenda mfano Ireland, amekwenda labda Brunel, amekwenda labda Kenya, amekwenda labda Rwanda, amekwenda Burundi, amekuja Tanzania hapa kwetu, amekwenda Zanzibar. Anaota ila satai, kwamba anapelekwa miji mbalimbali, anapelekwa maeneo mbalimbali, yale maeneo yale anayajua yeye kwamba hawezi kupotea. Yani kwa mfano mimi leo unaambie unipeleke darajani, uniache pale darajani, unaambie bana shekhe nakuacha darajani hapa, hebu darajani hapa nenda sehemu fulani kwa bwana fulani, kuna duka fulani kanunue kifaa fulani kama unapajua. Asa mimi wewe uniache darajani wakati nimezaliwa pale, baba yangu kadhaliwa pale Zanzibar, mama yangu kadhaliwa Zanzibar, mimi mwenyewe hakuna kichochoro cha Zanzibar nisichokijua. Yani mji mzima ule Zanzibar mimi naujua chini juu. Sasa wewe unaota kwamba umepelekwa labda mfano Kenya nzima unaielewa, au Marekani labda unajua kwamba mji fulani unapatikana masafa fulani, lakini mji ule wewe unapotezwa kwamba unapita ule mji unasema mji huu si hujui mie, hapa sipajui, lakini kumbe ndo pale pale penu pale pale ushafika kwenu, lakini hupajui mji ule ule, lakini huujui. Ndo matatizo ambayo naelezea, lazima nielewe vitu kwa ndo haya kwamba unapotezwa katika mji wako, lakini mji wako ni ule ule, unapotezwa katika mambo yako, mambo yako yale yale. Kuna mtu tu anatia mguu ambao hataki wewe ufanikiwe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fa intataa sataa ila sataa, anapelekwa maeneo kupitia maeneo biamri, kwa amri zao. Tatiru dalilu safar, lakini kule kuruka kwake ni dalili kwamba huyu ni mtu wa kupelekwa safari za kichawi na safari za kuangia. Yahtaju, yanahitajika mtu huyu kwake. Fa intiqama min hali ila hali, lazima abadilishe hali hii kwenda katika hali nyingine. Yani hali hii ya kuota wewe ndoto hizi kwamba unapoteza usingizini, uibadilishe urudi katika hali nyingine. Fa in balagha tairani, na wakati mwingine unaweza kupotezwa wewe wala utumii kipando. Yani kuna mtu usiku anachukuliwa, hakuna ndege wala hakuna gari wala hakuna Vespa wala hakuna chombo chochote kile, lakini anapelekwa tu usiku, anajikuta kafika nchi ambayo inastahiki nchi ile aingie kwa usafiri. Naeleweka vizuri? Mada leo ni nzuri mno na ni kubwa. Anapelekwa nchi ambayo lazima nchi ile afike kwa usafiri. Kwa mfano labda unatolewa Ulaya unaletwa Afrika kwenu kabisa, unajiona uko kwenu. Mbona mimi niko hapa? Hii si nyumba ya babu, hii nyumba ya shangazi, hii nyumba yetu ndio unaiona. Haya, unataka kuingia, ukitaka kuingia unakuta watu wengine kabisa, nyumba ile sio wale, ushapotezwa. Hapa sipo nyumbani. Unaruka au kinatokea kitu pale, unajiona hafla upo pale, upo eneo lingine. Ile ndo tatiru ila alhali yadullu ala yahtaju ila alhali, lazima ubadilishwe katika hali ile. Ule ni ubaya ndugu yangu, ule ni yani ni matatizo katika ndoto. Ndoto njema haziwi vile, hizi ni ndoto za kukupoteza katika maisha yako.
Fa in balagha at-tayran muntaha, wewe unaruka bila hata kipando, unaruka bila hata ndege, unaruka tuseme labda umeota labda upo ndani ya ndege ni sawa, lakini wewe unaota unakwenda katika miji huijui, au mji wako mwenyewe lakini hujui, yani unapotea. Kuna bwana mmoja akaniambia, Sheikh, wallahi alazim, mimi naishi katika mkoa wa Kahama, lakini mkoa wa Kahama stendi yote naijua, maeneo yote nayajua, lakini nimekuja kuota nimeletwa pale pale nyumbani kwangu nje, nyumba yangu mwenyewe, na nyumba yangu mwenyewe naijua hii nyumba yangu nimeota. Wallahi alazim Sheikh, nimekiri kwenye ndoto hii si nyumba yangu, kwa sababu mlango wangu mie una alama fulani, lakini nyumba ambayo nimeiona ina alama nyingine, yani mlango una alama nyingine, lakini nyumba complete kila kitu nyumba yangu, na mimi niko mbele mbele. Kwa nini mimi nyumba yangu hii leo naiona imebadilika? Kwa hiyo wanakubadilisha katika mazingira ambayo wanayajua wao, mazingira ya kichawi. Lazima upate dua, upate visomo biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini vile vile fi safarihi, katika safari yake, khairan fa in tara min ardhi ila al-ardhi nala sharraha, ikiwa alitoka katika ardhi akaenda katika ardhi. Kwa mfano labda wewe umetoka ndani ya ndoto umekwenda labda mji fulani, lakini mji ule ambao umekwenda hukupata misukosuko ndani ya ile ndoto yako, kwamba hujaota labda chui ukamwona njiani, labda ukamwona mtu, labda ukaona ukakutana na jini, ukakutana na samaki, ukakutana na nini, anasema ila al-ardhi, kwamba ukafika katika lile eneo uliokusudiwa. Wa qira'atu uyuni, basi hapa hakuna shaka ile ndoto sio mbaya sana, ingawa ina tatizo lakini sio mbaya sana. Wa idha nabayaka min manadhili fatahawala, lakini ikiwa ndoto ile tangu umeanza kuota safari yako unakwenda au unachukuliwa, imekuwa ina vikwazo mbalimbali. Umeona safari ile labda nyuma umeona paka, ukamwona nyoka, ukaona watu wana mishale wanakufukuza, ukaona kuna vitu mbalimbali. Fa intara min asfala ila ulubi bighairi janaha yanala wa yarqa biqadrihi ma amil, yani wale watu wanashughulika na wewe, yani wale watu ambao umewaota si watu wa kawaida, wanatisha au wana meno ya ajabu au wana vitu vya ajabu, alafu wanakupeleka twende huko. Yani wakati mwingine subhanallah, unaweza kujiona ndani ya ndoto umechukuliwa tu twende, yani mtu boom, wanakuvua, wanakunyanyua, wanaruka na wewe, wanakupeleka huko katika maeneo yao mbalimbali ambayo maeneo ya vitisho, alafu ukifika juu wanakuachia sasa, wanakutupa kwenye milima. Ukiamka pale unajiangalia niko wapi sasa. Kule kupotea kwako ndugu yangu ndo madhara haya, washakuletea mitihani mbalimbali. Min alhawai nala azza, wanakurusha juu, wanakupeleka juu, wanakuangalia, wanakubeba wachawi. Nala alhawa maamila, katika amali zao, hata turakhu min jawari sama. Wakati mwingine hata unajiona unaruka ndani ya mbingu, unafatana na malaika, yani uko juu, unajiona ndani ya mbingu unaruka juu, unaruka ruka kwenye majumba ya ghorofa, mara jumba hili, mara jumba hili, mara jumba hili, mara jumba hili, mara unaanguka katika ghorofa. Yote ni mambo ambayo mshirikina au mchawi amekujaribu au mtu mbaya amekufunga katika maisha yako ya kawaida. Lakini vile vile kaannahu raqiba dabatin, kuna wengine wanaota wanachukuliwa hao, wanapotezwa ndani ya ndoto. Raqiba dabatin, wanapanda vipando, yani mtu usiku anachukuliwa na chui, chui yule anampakia katika mgongo wake, anachukuliwa na ng'ombe anapanda mgongoni, anachukuliwa na punda anapanda mgongoni, anachukuliwa na yani wale wanyama wakali wakali wale wanapanda mgongoni. Yarkabu hawaan ghaliba, wao ndo wanatumia njia sasa ya kuondoka naye yule bwana, wakampeleka maeneo ya mbali ambayo maeneo yale hayajui. Na hii ndoto hii kila mtu anaota, wallahi alazim. Uone niangalia channel gani Nuru Cinema, hakuna ambaye hajawahi kuota usiku amepanda wanyama, wanyama wale wanambeba, wanamrusha, wanampeleka sehemu mbalimbali, sehemu ile hazijui. Ni moja katika ndoto mbaya ambayo nimeeleza leo. Nala sharafaha wa aini allabaha asfala janaa naili. Na wakati mwingine anaweza kuona amepanda dude kubwa lina mbawa, yani lile ni jini saqibul dhar'i, ni jini maalum ambalo jini lile limenasabiana na yule aliyemuotesha zile ndoto. Yule anakuwa ni shetani, ni Iblisi la'natullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amlaani. Na la ghasbatan maj'ula yatahawalu min darihi ila qabrihi, ajue kwamba atatoka katika nyumba yake ile, wanamwelekea kaburini huyo. Hivyo ni vituko vya kupata maradhi wewe, ukapata bishara ya mauti, ni mitihani mbalimbali na bishara ambayo ya mauti si lazima ufe. Kuna bishara kwamba vitu vyako vitakufa, maisha yako yatadondoka, mwili wako utaharibika, kwa sababu unaota ndoto za kupotea potea ndani ya usingizi wako.
Waruqubi dawabi, na hawa wanyama ambao unawaota na kubeba, kullama naila azzatan wa muradi, wanapewa irada maalum au wanapewa vitu maalum na yule shetani ya yule ibilisi wa kufanya vile. Fa in lam yahsunu ruqubiha, ikiwa hujajisafisha katika ruqubiha, katika yale ambayo yanakutokea ndani ya ndoto, wadhabba daimum wadhabba dabbatin salim, basi wewe hutoweza kuwa salama. Dhabba daimatan salima, hutoweza kusalimika katika njia yoyote. Yani mtu mwenye kuota amepotea au anapotezwa au kwa haya niliyoeleza, hawezi kusalimika katika njia yoyote. Insani, mwanadamu, yahmilu almuraqibu aljanaza, anaweza wakati mwingine akatolewa akatiwa ndani ya jeneza, jeneza lile likawa linaruka juu hewani, hajui limekwenda wapi, sawa eh? Fa in asqata min uqbatin, lakini kumbe jeneza lile nikawa ni kifungo kwake, kwa sababu tunajua jeneza huwa linazikwa, mtu kashakufa azikwe, lakini wewe unaota jeneza linaruka, jeneza ulijui limetokea wapi. Kuna mtu anaota jeneza analiona tu, hajui limetokea wapi. Arruya ala taubati rai ani dhunubi, lakini ajue hii ndoto ni ndoto ambayo kwanza lazima mtu astaghfiru kupitia madhambi. Wengi wanaota ndoto hizi, kuna mambo walimkosea Mwenyezi Mungu, lakini na vile vile kuna madalili ya uchawi. Kwa hiyo ina maana lazima hapo amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allahum yarji'un, ile Mwenyezi Mungu alivyosema katika Suratul Imran, ili mambo yaweze kukaa sawa, yani kuna mitihani hii iweze kukaa sawa katika hali ya kawaida. Lakini dalili mbili tu nitazitoa za mwisho za mtu ambaye anaota usiku anapotea katika hali ya kawaida, anakuwa ana dalili gani? Dalili mbili tu kutokana na muda nitaweza kuutaja. Kwa mtu ambaye anaota usiku labda anapotezwa kama haya nimeeleza majini, anaruka hajui anakwenda wapi katika mji gani. Dalili ya kwanza ya tairani, huyo ndoto ya kuruka, huwa fil manami safarun. Mtu kama huyu usingizini kama kaota safari, fa in kana alqahu fa huwa safar fi raihatu. Siku ya pili akisafiri katika safari yake ya kawaida atapata misukosuko ndani ya safari. Kwa mfano labda umeota usiku, labda umesafiri kwenda katika nchi mbalimbali, asubuhi labda una safari ya kwenda Mwanza, kwenda Bukoba, kwenda wapi, safari yako ndani ya safari yako mara gari litatoka tairi, mara abiria atatokea mtihani, mara mtachelewa safari kuingia. Yani kuna jambo litajitokeza hafla, utaona vikwazo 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 ndani ya ile safari, kunatokea vikwazo vingi mno, yani mpaka unafika safari yako unasema da, alhamdulillah, yani mimi nimefika safari yangu salama. Ukisafiri na bahari, basi bahari itakuwa mawimbi makali, mitihani, watu kutapika, mshike mshike, kwa sababu wewe ni mtu wa kupotezwa. Kwa hiyo jambo la kwanza linajitokeza katika hali ya kawaida. Lakini jambo la pili, dallat yastaqbilu ila dahinuhu bidhalika arrajuli la ya'rifu ba'idan min alhadar. Lakini jambo la pili, mtu huyu atakuwa wakati wa asubuhi, jambo la kwanza analotaka kulifanya linaharibika, yani automatic jambo lile la kwanza. Nikisema jambo la kwanza, kama kazini umeingia mapema wewe, basi bosi wako siku hiyo hamtoelewana. Au labda biashara yako umeifungua, basi siku hiyo ujue ukiota ndoto za kupotezwa, biashara inaharibika. Na mkeo lazima mtagombana asubuhi. Na maana kwamba yule anayekugombanisha ni yule alwaqaa alhadhri walasfar yatiru ma'a tiru manami, kwamba yule amekuwa anafuatilia uhai wa maisha yako, anaweza kuwa jini au binadamu. Ndugu zangu ambao Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hii ndoto ni kubwa mno, nimeieleza kwa mtu ambaye anaota amepotea ndani ya usingizi katika mitihani mbalimbali. Na kuomba ewe ambaye unafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, mwenye matatizo haya, ushapotezwa sana usingizini, ushapelekwa uchawini, ushafanywa vitu vya ajabu, unakopelekwa hukujui wapi, hujui mwanzo wapi mwisho wapi, na unaishi tu duniani. Unaamka asubuhi, unavaa tai yako, unakwenda kazini, unakwenda kwenye biashara yako, unakwenda ofisini, unakwenda, hujui matatizo yatakayokabili baadaye. Sisi ni watu wa kutoa bishara ambayo itakayokuja ndani ya maisha yako baadaye, ni mitihani ambayo unayo, kwa lazima ututafute biidhnillahi tabaraka taala uweze kufika ofisini kwetu, au kama uko katika nchi mbalimbali, niambie shekhe, nimeona unaweza kunisaidia vipi, tukafanya dua gani, na mimi nahitaji dua hiyo ya siku 7, nifanyie shekhe. Tutachukua jina lako tu sisi. Man qarra ajtamaha huna bisababihim wa tuliya alquranu adhima, anayetaka kufanyiwa jambo lolote lile ikiwa yuko mbali, basi insha Allah biidhnillahi kutumia jina lake wa tuliya alquranu adhima, na tukatumia Qurani iliyokuwa kubwa na dua mbalimbali kubwa. Kama leo tumesoma dua kubwa sana kama tatu za kuwafanyia watu visomo vya aina mbalimbali. Tumekesha baada ya swala alfajiri kuwaombea dua, na tumetumia majina yao tukasoma dua kubwa kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Hawa wana mitihani kadhaa, wana matatizo kadhaa, wapo katika nchi kadhaa, huyu fulani fulani ana mitihani kadhaa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utukubalie. Isitoshe mimi nasoma dua na watoto wadogo ambao baadhi yao hata ile balighi hawajatimiza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna mayatima ambao tunafanya nao dua, tunatoa sadaka, tunafanya makafara makubwa kumlilia Allah, na watu wanafanikiwa katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo wewe unasubiri nini? Njoo ofisini kwetu tumlilie Allah. Acha shirki, acha waganga, acha mitihani, hawana wanalojua isipokuwa kukusumbua na kukuletea matatizo katika yale ambayo utamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni.